Bwana, jioni za mji wa Kasulu sasa hivi zitanogeshwa na Monfm Super Cup 2025. Kama kawaida sisi kutazama kitu gani kinajiri viwanjani kuelekea michezo ya raundi ya kwanza ya Monfm Super Cup 2025 ndio utaratibu ambao tuko nao sasa hivi mtaa kwa mtaa. Tumetoka kusikia mzalendo wao wanasemaje, lakini hivi sasa hapo unapotazama hivi ni sehemu ambapo yalipo makazi ya kikosi cha Amani FC, miongoni mwa timu ambazo pia zinaunda zile timu 12 ambazo zitashiriki Mon Super Cup 2025 msimu wa kwanza kabisa. Tumefika mazoezini pia kutazama kitu gani kinaendelea, lakini bahati mbaya sana bwana, hawa jamaa mazoezi yao wanamaliza mapema kabisa, lakini sio mbaya. Tukasema tu lazima tuzungumze nao ili kupata kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mazoezi kuelekea mchezo wa raundi ya kwanza. Na pembeni kama unavyotazama ni kikosi kipo tayari kwa ajili ya maandalizi ya Mon Super Cup mwaka 2025. Pembeni ni kiongozi ambaye tutakuja tumsikie mawili matatu kwa niaba ya wale ambao wote tunawatazama nyuma huko wakiendelea na kikao. Mimi ni Benedicto Misana mbele ya kamera hapa. Sawa eh? Bwana kiongozi, mambo unasemaje?
Mambo ni safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, nyie ni timu gani? Amani FC, si ndio?
Amani FC eh.
Ah, nitaka tujue kama unajua timu yako au hujui, si ndio? Bwana, maandalizi yakoje kuelekea Monfm Super Cup 2025?
Ni Amani FC. Maandalizi kwa Mwenyezi Mungu ni masafi, ni mazuri kila nyanja na katika kila eneo. Kikubwa tunasubiri nyakati ifike tuweze kushiriki kwa pamoja.
Sawa, pengine mpaka hivi sasa ni wachezaji gani ambao umeshawaongeza kwenye kikosi chenu ambao mnaamini kwamba endapo tu kivumbi cha mchezo wa kwanza utakapokwenda kuanza mtakwenda kuchukua ubingwa?
Kwanza hapo katika kuongeza wachezaji, sisi kama Amani FC, Amani iliyoshiriki katika ligi zilizopita na hizi na hiyo sasa hivi ni Amani ya tofauti. Utofauti wake sio utofauti wa wachezaji, wachezaji ni wale wale, ila sasa hivi tunaongeza juhudi na maarifa katika kuelekea ligi hiyo. Kwa hiyo katika timu ambayo tutakutana nazo wajiandae katika hali yoyote ile. Amani tupo kamili dagado kwa ajili ya mapambano. Ni hivyo.
Sawa, tukitazama miongoni mwa timu ambazo zina vijana wadogo wadogo kabisa kwenye kikosi chake, tazama profile zao ni Amani FC. Hawa vijana mnawatoa wapi kwanza?
Amani FC ukishasikia sehemu yenye amani, kwa hiyo ni kimbilio la mtu yoyote, haijalishi rika la ukubwa au dogo. Kwa hiyo sisi kutokana na jina letu la Amani, kwa hiyo tunaanza kuanzia chini mpaka katikati mpaka kwa wazee. Kwa hiyo hao vijana ambao unaona rika la kati ndio Amani, maana halisi ya amani. Kwa hiyo tunakusanya vijana wadogo wadogo ili kuleta ushindani uliokuwa wa ukweli. Maana kuta timu zingine watu wazee na nini, lakini sisi ni vijana katika umri wa kati kama mlivyoona.
Sawa, hebu tuangalie aina ya unafikiri ni timu gani ambayo mkikutana nayo itakwenda kuwasumbua sana sana kwenye kundi lenu kama umeshatazama?
Katika kundi letu hatuwezi kusema kuna timu gani inaweza kutusumbua. Siku zote katika vita vile utakavyojiandaa utakavyoshinda. Haijalishi ni timu gani tutakutana nayo. Vile watakavyokuja ndo tutakavyowapokea. Kwa hiyo hatuwezi kubeza timu ambayo tumepangwa nazo. Ukishaanza umepangwa na mtu katika mapambano. Kwa hiyo usimbeze kwa kuwa umepangwa nayo na muweza. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa, kupambana ili kupata ushindi. Kwa hiyo tutakavyokuja mpinzani atakuja mbele yetu, tutapambana naye ili tuweze kupata ushindi kwa ajili ya timu ya Amani.
Kuna timu inaitwa Young Star. Mnaijua, mna taarifa nayo?
Taarifa nayo tunayo.
Mnayo. Mshacheza nayo?
Sio kucheza nayo.
Mkashinda ngapi?
Yaani katika kumbukumbu siku tutakapokutana nayo hao wenyewe watasema. Yaani kumbukumbu wao ndio watakumbuka mara mwisho tulipiga ngapi, tutakapokutana nao kipigo tutakapokutana nacho. Wao wenyewe watadisia yaliyopita. Sisi hatukuwazungumzia sana, ila tutakapokutana nao wataelezea Amani ni namna gani na inavyoshiriki.
Sawa, bwana, nyewe mnatoka Mwilamvya, miongoni mwa maeneo ambayo pia yana uchangamfu sana kwenye masuala ya mpira.
Ndio.
Malengo yenu ni yapi? Tukiachana na Monfm Super Cup. Kumbuke hii michuano pia inatoa bingwa ambaye atakwenda kuwakilisha ligi daraja la tatu mkoa wa Kigoma. Malengo yenu mkishafika hatua inayofuata, nikimaanisha mkichukua mabingwa na mnakwenda kuwakilisha wilaya ya Kasulu kwenye michuano ya ligi daraja la tatu, malengo yenu inakuwa ni yapi sana sana tukiachilia hapa mlipo?
Siku zote kwanza malengo ni vile utakavyoanza kuanzia chini. Kadri unavyokwenda malengo huwa yanajitengeneza. Kwa hiyo sisi kama sisi tunajitengeneza kama timu kwanza katika umoja, ili nafasi itakapozidi kutokea, maana tunasema fursa inavyokuja ni ajira kwa watu wengine kutokana na ile kinachokuja. Kwa hiyo haya mashindano ya Monfm ni fursa kwa vijana wetu kuonyesha vipaji vyao, uwezo wao na talenti zao. Kwa hiyo wingi wa watu watakaojitokeza pale ni hatua nyingine ya kuvuka kwenda mbele. Kwa hiyo anakuja mbeleni ni kile na juhudi na maarifa ambayo kama timu na wachezaji kuweza kusogea kwenda mbele. Kwa hiyo tutapambana kadri za siku na hatua inavyozidi kusogea kwenda mbele.
Mmeshazungumza na mashabiki wenu kwamba mnashiriki Mon Super Cup 2025, wao wanasemaje?
Amani na mashabiki wake au mara zote ni sawa sana usingizi na mwanadamu. Kwa hiyo muda wowote ule utakapokurupua au wanafuata timu. Kama mazoezini tu mmechelewa, sasa mkiwakuta hapo nje pembeni na nini, ni amani jinsi ilivyo. Kwa kuwa kuna amani.
Hamna vita.
Hamna vita.
Kwa hiyo hapa ni Amani FC, kila kitu kinapatikana.
Sababu ya kujiita Amani kwanza, jina lilitokea wapi kwanza mzee?
Chanzo na kuitwa Amani, sisi ni vijana. Kwa hiyo sisi kama tumepokea bendera kutoka kwa wazee wetu. Tukipata historia na nini na nini, mimi sina kumbukumbu maalum, ila tukipata mzee yeye atapata kuleta maana halisi ya Amani imetokea wapi.
Mbona yeye mlikuta?
Sisi tumeikuta kwa Timu ya urithi.
Timu ya urithi. Toka mwaka gani mmeanza kuirithi timu?
Sasa ndio maana akasemaje, kutokana na historia au tukipata wakongwe wenyewe, sisi ni vijana rika la kati. Kwa hiyo tumeikutia katikati. Kwa hiyo tukipata mkongwe angeweza katika ufasaha na maana halisi ya Amani imepatikana vipi?
Sasa bana, kijiwe cha mashabiki wenu kinapatikana wapi Kasulu, hapa Kasulu Mwilamvya?
Hapa Kasulu Mwilamvya, kijiwe cha Amani FC. Kwanza niseme kuna vijiwe vingi, ila kijiwe maarufu kabisa hapa juu mkipandisha hivi kuna bodaboda, kuna center pale. Pale ndo Amani FC. Ukifika pale tu kuulizia Amani FC na mashabiki wote wanapatikana pale, ila Amani FC na mashabiki kila eneo, ila kituo maalum ni hapo center juu sokoni.
Wanasema miongoni mwa wapo Kasulu Red Star, wapo nani, wapo Nyuje, wapo Rome FC. Nyinyi wenyewe mnajiona kwenye hilo kundi au mnakuja kuwa na mashabiki wengi?
Yaani siku zote usijisifu na mashabiki, ila fanya kitu wao wataka kuunga mkono kwa wingi, ndio italeta maana halisi nani ana mashabiki na nani anawafuata mkumbo. Sisi hata tukifungwa, ikitokea tukafungwa, la mashabiki wetu wapo pamoja na sisi wakati wote, kipindi chote, kiangazi, masika na wakati wote ule. Lakini hizo timu zingine ambazo wamezitaja hatuna taarifa nazo.
Hauna taarifa na kwamba hujui Kasulu Red Star?
Hao hatujua sisi, ila sisi hatuwajui wao.
Hamwajui nyinyi?
Yaani sisi hatuwajui hao.
Twende. Sawa, wala mimi nikushukuru sana sio?
Asante sana.
Sawa sawa. Wala hapa ni ndipo yalipo makao hapo nafanyika mazoezi ya Amani FC, miongoni mwa timu ambazo pia zinakusanya vijana wengi wadogo sana ambao watakuwa wanashiriki Mon FM Super Cup mwaka 2025. Show zote hizi utazishuhudia kwa shilingi 500 peke yake katika uwanja wa Umoja uliopo hapa Kasulu mjini, Kipute tarehe 25 ambapo tunaanza. Mchezo wa kwanza utakuwa ni dhidi ya kikosi cha New Generation ambao watakuwa wanakaribishwa dhidi ya Rome FC. Mimi niseme sina la ziada kutokea hapa, tukutane uwanjani dakika 90 zitazungumza. Hii ni Mon FM Super Cup mwaka 2025, tunatamba nayo na tunayo pia kutokea Kasulu.